Hatimaye wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, wamemtambulisha kiungo mpya kwenye klabu hiyo, Neo Maema kutoka Afrika Kusini, kutoka kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns. Ni dili ambayo ilianza huko huko Afrika Kusini kwa maana ya kuzungumzwa taarifa zake. Mmoja ya waandishi wanaoaminika kwelikweli kutoka nchini humo, Rollens Kola, ndo ambaye alibreak kwa mara ya kwanza taarifa hii, baadaye ikaja kaspread maeneo mbalimbali. Katika jukwaa hili pia tulizungumzia tangu ikiwa tetesi mpaka ilipoonesha ishara zote kwamba inakwenda kukamilika, lakini mpaka wakati huu ambao tayari imeshakamilika. What next ndio kitu ambacho tunakwenda kukiangalia. Neo Maema nafasi yake ndani ya Simba, na tunakwenda kuangalia nyota wa Afrika Kusini wanapotoka nje ya nyumbani, mazingira yanakuwa vipi? Sasa Neo Maema tayari tumeshamzungumza katika session mbalimbali zilizopita huko nyuma kwenye episode mbalimbali, lakini this time around tunakwenda kumwangalia Neo Maema ambaye alikuwa na performance ya kuridhisha katika fainali za CHAN, fainali za nane wakiwa kule nchini Uganda ambako ndo alicheza. Miongoni mwa mechi ambazo alicheza vizuri ilikuwa ni pamoja na mchezo wa mwisho wa kuaga, kwa maana Afrika Kusini wanatolewa dhidi ya Uganda, the Cranes wenyewe, alikuwa na performance nzuri akicreate chances tatu. Yes, sasa huyo ndio Neo Maema. Ni mchezaji mwenye umri wa miaka 29 kutoka ndani ya kikosi cha Mamelodi Sundowns. Hii story imezungumzwa na kuzungumzwa tena, lakini leo katika moja ya session ilikuwa nazungumzia juu ya impact yake ndani ya kikosi cha Simba. Simba tayari wameshampata Neo Maema kwa maana tayari imeshathibitishwa, lakini anakwenda kucheza katika eneo lipi? Huyu ni kiungo wa ushambuliaji. Naposema kiungo wa ushambuliaji, position inakuwa ni nyingi, kuanzia wingers kwa maana namba 7, namba 11 kwenye traditional form, hawa wote ni mawinga. Nambari 10 ni kiungo wa ushambuliaji, winga viungo wa ushambuliaji. Nambari 8 ni kiungo wa ushambuliaji pia. So hawa wote ni viungo wa ushambuliaji, lakini sasa hivi mifumo imebadilika, yani unaweza usimpate namba 10 pase, usimpate namba 8 pase. Vitu vimebadilika kwenye modern football, watu wamevumbua mifumo mbalimbali. Sasa kwa kuheshimu hiyo mifumo yote ambayo imevumbuliwa na makocha mbalimbali wanacheza kwenye mifumo hiyo, ndani ya Simba ambako ndo ameingia Neo Maema, anakwenda kucheza katika eneo gani? Nilisema katika moja session iliyopita, lakini kwa kukumbushia tu haraka haraka, nilisema Simba wanacheza na walinzi wanne, alafu wanacheza na viungo wawili ambao ni double pivot. Eneo ambalo tunatazamia kumwona akicheza Alassane Kante pamoja na Yusuf Kagoma, alafu juu yao inacheza laini ya watu watatu. Kwa hiyo kwenye 4-2-3-1 hapa katika laini ya watu watatu ndiko ambako kuna muhusu Neo Maema. Session iliyopita pia nilizungumzia kwamba Neo Maema katika ile laini ya tatu ya kushambulia ndani ya Simba tayari na watu wake ambao wapo, na watu hao yupo Elie Mpanzu ambaye anatokea upande wa kushoto katika hiyo line, yupo Jean Charles Ahoua ambaye anacheza nambari 10 kwa maana anatokea katikati katika hiyo line, lakini yupo Kibu Dennis Prosper na Joshua Mutale ambaye anatokea upande wa kulia. Leo jana Simba walicheza mechi ya kirafiki, yes, na timu kutoka Saudi Arabia na walishinda goli 1-0. Hawa nyota wote watatu niliowataja walianza kwa maana ya Elie Mpanzu, Jean Charles Ahoua pamoja na Kibu Dennis Prosper. Sasa hii line manake Fadlu Davids inaonekana anakwenda nayo tena kwenye msimu unaokuja. Sasa wakati wanacheza hizi mechi ilikuwa Neo Maema bado hajaingia ndani ya timu. Ikumbukwe Maema kulikuwa kuna makubaliano maalum na Fadlu Davids na Simba, uongozi wa Simba, kwamba atatambulishwa mara baada ya kumaliza kwa fainali za CHAN. Ndicho ambacho kimetokea. Sasa Neo Maema anaingia ndani ya Simba kwenye hii laini ya watu watatu wa kushambulia. Upande wa kushoto ambao anacheza Elie Mpanzu inaonekana ni kugumu kuweka Mpanzu benchi, ni almost kituko. Yes. Lakini kwenye eneo la nambari 10 Jean Charles Ahoua kumweka benchi pia unajiuliza maswali mengi sana, unamwekaje benchi Jean Charles Ahoua, mchezaji ambaye anakofa vitu vingi sana uwanjani. Inawezekana avutii asivutie watu wengi kwa maana ya aina yake ya uchezaji, lakini angalia goals involvement, angalia contribution. Ndio mchezaji ambaye amehusika kwenye mabao mengi zaidi kuliko nyota wote ndani ya ligi kuu msimu uliomalizika. Ili eneo la kulia ndio eneo ambalo limeonekana linasuasua. Kibu Dennis msimu uliopita alicheza kwenye duru la kwanza kwenye mechi nyingi, lakini duru la pili ilionekana Joshua Budo Mutale amekwenda kulichukua. So naamini Neo Maema kuingia kwake ndani ya Simba, simuoni Jean Charles Ahoua akitokea pembeni. Namuona Maema akitokea pembeni kwa sababu ndani ya kikosi cha Molefi Ntseki cha Afrika Kusini Bafana Bafana, Maema Alikuwa kuna baadhi ya mechi anamtolea pembeni, kwa maana kwenye 4-2-3-1 yake ile shape alikuwa anamtoa pembeni. Ilikuwa Menzi Masuku anatokea upande wa kushoto, alafu kwenye nambari 10 pale atacheza Ndabayithethwa Ndlondlo, alafu huku upande wa kulia ndo alikuwa anacheza Neo Maema kabla ya Thabiso Kutumela kumaliza pale katika line ya mwisho ya kushambulia. So ukiangalia katika huo mstari ambao nimeweka hapa, huo mstari wa kushambulia, Maema anatokea upande wa kulia, ndio upande ambao pia hata ndani ya Mamelodi Sundowns alikuwa sometimes anatokea upande huo, lakini baadaye alikuwa pande zote mbili, kwa maana upande wa kushoto, upande wa kulia na upande wa katikati alikuwa akitokea. Yes, ikumbukwe huyu wakati anaingia ndani ya Mamelodi Sundowns ilionekana anaingia wakati wanamsajili Mamelodi kutoka Bloemfontein Celtic, walimleta kama replacement ya Themba Zwane Mshishi katika position hiyo nambari 10, lakini baada ya kuingia alitoa challenge kwa Themba Zwane, lakini alishindwa kumtoa moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza, hivyo ikalazimika awe mchezaji wa kupewa mechi, baadhi ya mechi akawa anatokea bench. Sasa Neo Maema ndani ya Simba anakwenda kutokea katika hiyo line, kwa maana ya line ya kulia. Namuona kabisa akaenda kucheza kwenye line ya kulia, upande ambao fullback wake wa kulia ni Shomari Kapombe. Yes, kwa hiyo tutarajia kumuona Neo Maema right side, tutarajia kumuona Shomari Kapombe katika upande huo wa kulia wa Simba Sports Club. So hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni kuhusu Neo Maema. Huyu ni mchezaji wa Afrika Kusini ambaye amebadilisha mazingira sasa ya kiuchezaji. Kwa nini? Ametoka kwa mara ya kwanza, anatoka nje ya Afrika Kusini kwenda kucheza kandanda akiwa na timu nyingine. Achana na ile kucheza michezo ya kimataifa akiwa na timu ya Afrika Kusini. Hii ndio kwa mara ya kwanza anakwenda kucheza nje ya Afrika Kusini akiwa ndani ya kikosi cha Simba. So anatakiwa kusaidiwa na technical staff kuadapt mazingira ya kucheza akiwa tofauti na mpira wa South Africa, kwa sababu ameshazoea mpira wa South Africa, amezaliwa, amekulia, kuwa promoted mpaka kwenye senior teams akiwa Afrika Kusini. Kwa hiyo anakuja kwenye mazingira mengine tofauti, alafu anacheza kwenye namba ambayo ni potential kweli kweli. So kama ataadapt kwa haraka basi itakuwa kitu cha maana zaidi kwa upande wa Simba, lakini kama atachelewa kuadapt basi inahitaji asaidiwe na technical staff kwa ajili ya kuzoea mazingira taratibu. Huyo ndo Neo Maema. Maema, faida kubwa ambayo Simba nyingine anawapelekea ni experience. Maema ameshacheza mechi nyingi za kimataifa. Yes, kwa mfano msimu uliopita Mamelodi Sundowns walifika mpaka hatua ya fainali. Kuna baadhi ya mechi alipata nafasi ya kuanza mechi ambayo na ushuhuda nayo kwa maana niliona ilikuwa ni mechi ya Raja dhidi ya Mamelodi. Mamelodi wakiwa nyumbani Loftus Versfeld walicheza dhidi ya Raja Casablanca, wanashinda goli 1-0. Neo Maema alikuwa uwanjani. Lakini hizi mechi nyingine za kutokea benchi anaingia, ameshacheza mechi nyingi. Kwa hiyo hiyo exposure yake na uzoefu ambao yuko nao anakwenda kuambukiza ndani ya Simba, Simba ambayo yenyewe pia ina uzoefu wa kutosha katika michuano ya kimataifa. Kwa hiyo Simba ameleta mchezaji ambaye anafanana na mkondo wao, yani sehemu ambayo wapo na nyota ambayo amemleta anasawili kabisa. Ikumbukwe Simba kwenye kampeni za kimataifa kwa ligi ya mabingwa Afrika na wanakwenda kuanza dhidi ya Gaborone United ya Gaborone Botswana, alafu baada ya hapo kama watashinda kwenye aggregate wanakwenda kukutana na Simba Bora kutoka Afrika, kutoka Zimbabwe dhidi ya Nsingizini Spurs kutoka Eswatini. Hawa wote wawili Simba Bora ya Zimbabwe na hawa Nsingizini Hotspurs, wote hawa wawili hawana viwanja ambavyo viko qualified kwa ajili ya kucheza michezo hii ya CAF. Hivyo basi watalazimika kutafuta viwanja vingine, na eneo ambalo timu hizi huwaga zinakimbilia ni Afrika Kusini. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa Neo Maema katika hatua ya preliminary round, katika second preliminary round akarudi nyumbani Afrika Kusini kucheza dhidi ya Simba Bora au Nsingizini Hotspurs. Lakini akienda Gaborone Botswana bado atakuwa amekaribia kabisa na mazingira ya nyumbani, kwa sababu culture inafanana ya mataifa hayo. So iko ndio kitu ambacho ningependa kushare juu ya Neo Maema. Kwa upande wako usajili huu unaurate vipi? Ni usajili ambao ulikuwa unahitajika ndani ya Simba ama la? Dondosha comment katika comment section. Hii ni Mzinga Sports na usisahau kusubscribe.